Huku wanafunzi wakiendelea kuwasili nyumbani kutoka shuleni kwa likizo, tahadhari imewasilishwa na Bodi ya Uorodheshaji wa Filamu nchini KFCB kwa wazazi kuwa makini na yale wanayoshiriki wanao kwenye televisheni na kurasa za mitandao.
As members of society, we have a responsibility to ensure that the next generation that is in the form of kids now is nurtured and in an environment where they are exposed to content that is appropriate for their respective ages.
Mwenyekiti wa bodi hiyo Christopher Wambua amesimulia changamoto inayowapata wazazi haswa katika karne ya kidijitali, akisema kuwa bodi hiyo imeratibu mikakati ya kuwaongoza wazazi kuhusu mbinu za kudhibiti vipindi wanavyoshiriki wanao mtandaoni.
KFCB, in collaboration with relevant stakeholders, will soon roll out a parental digital literacy program we acronymed as PADIL, and the program will target parents and caregivers in order to promote responsible digital parenting and viewing practices among consumers of online content, especially children.
Aidha, Wambua alifichua uwepo wa michezo mitandaoni inayopotosha watoto kimaadili.
But for parents at home, that's why we are saying, let us not be quick to buy the game, to engage the child, without first even knowing what we are buying. If a child is 10 years of age and you are buying a video game, clearly there will be a classification for it, either from US or from Europe. There's always some classification, and that classification is for between 1 year to 5 years. It could be 10 and up to 13. But parents don't usually pay a lot of concern. The kid wants a game, they have had their colleagues in school are playing that game, it's interesting, and you just purchase. And the situation is even worse for online games.
Katika ari ya kukabiliana na hayo, bodi hiyo ya filamu inaendeleza uratibu wa orodha ya vidhibiti vyake vya umri, ombi likiwasilishwa kwa watumizi wa kurasa za mitandao kuzingatia chapisho zao ili kuepuka madhara kwa watazamaji wachanga.
Stand to be get an incentive of 10,000. We are seeing a lot of enthusiasm actually when we go for the awards. Even the matatus want to be seen to be complying. Possibly over time we may wish to have something exhibited in the matatus that comply on a continuous basis to give parents assurance that when you get inside that matatu with your child, you are unlikely to get embarrassed by the kind of content that they are.
Wamiliki matatu vilevile wameagizwa kutoa mchango wao katika ulinzi wa watoto, bodi hiyo ikitangaza kuzinduliwa kwa awamu ya pili ya tuzo kwa magari hayo almaarufu Form ni Safi. Aidha, abiria ndio watakaokuwa waamuzi na kuteua gari za kipekee katika uenezaji wa maudhui safi.
Board, through its regional offices and in collaboration with relevant agencies of government, will lighten monitoring and inspection to ensure that minors are not admitted to video dens, which is usually a very common vice during the holidays.
Wambua ameomba ushirikiano ili kuwalinda watoto, akidokeza kuwa maafisa wa bodi hiyo pamoja na idara nyingine za serikali wangeshirikiana kuhakikisha waonyesha filamu kote nchini wanatimiza masharti yaliyoratibiwa mbali na kuwa na leseni hitajika. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.